Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala haya ya pili ya mwaka huu ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka mtazamaji, ni papa hapa ambapo tunakuangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, na ni kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xihnua kutoka China.
Happy New Year. Haya ndiyo tuliyokuandalia hivi leo. Visa vya maambukizi ya aina ya COVID-19 ya omicron vyaendelea kuongezeka huku nchi nyingi zikiamua kutoa dozi ya tatu ya chanjo ili kudhibiti atharizake.
Tutakujuza hafla rasmi ya mazishi ya marehemu mtetezi wa amani nchini Afrika Kusini Desmond Tutu ambaye iliandaliwa mjini Cape Town huko Afrika ya Kusini.
Kando na hayo, mtazamaji, Afrika Kusini yathibitisha kwamba mtu mmoja alikamatwa kuhusiana na kisa cha moto kwenye jengo la zamani la bunge.
Ndo taarifa tu ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Tunatoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati upokee taarifa hizi na nyingine kwa kina.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Mtazamaji, tunaanzia taarifa zetu mchana wa leo na masuala yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo visa vya maambukizi kote duniani vimeongezeka na kufikia zaidi ya milioni 298 huku zaidi ya watu milioni 256 wakipona na wengine zaidi ya milioni 5.4 wakiaga dunia kwa mujibu wa takwimu rasmi.
Marekani ingali inaongoza kwa zaidi ya visa milioni 58 huku zaidi ya watu milioni 41 wakipona na wengine zaidi ya 80,050 wakiaga dunia. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin wa umri wa miaka 68 alithibitisha kwamba na virusi vya korona ingawa alikuwa katika hali thabiti na alikuwa amepata dozi tatu za chanjo. India inafuatia kwa zaidi ya visa milioni 35 huku zaidi ya watu milioni 34 wakipona na wengine zaidi ya 482,000 wakiaga dunia kwa mujibu wa takwimu ya Wizara ya Afya. Jiji kuu Delhi limenakili idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi ya aina ya omicron huku zaidi ya visa 780 vya aina hiyo vikinakiliwa kote nchini India. Na Uingereza imenakili zaidi ya visa milioni 13 huku zaidi ya watu milioni wakipona na wengine zaidi wakiaga dunia. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson alisema nchi hiyo iko katika hali bora zaidi mwaka huu kuliko mwaka uliopita kukabiliana na janga la COVID-19 licha ya visa vya maambukizi kuongezeka kila siku kutokana na aina mpya ya omicron. Na Italia imenakili zaidi ya visa milioni 6.7 huku zaidi ya watu milioni 5 wakipona na wengine zaidi ya 138,000 kuaga dunia. Visa vya maambukizi vya kila siku viliongezeka hadi zaidi ya 100,000 hasa kutokana na aina mpya ya omicron inayoenea kwa haraka. Na Wapalestina kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan wanahofia msambao wa aina ya omicron, kwani hali hiyo huenda ikawafanya maafisa wafunge sehemu ya ukingo huo au eneo hilo lote. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Naam, pamoja na taarifa hiyo ya COVID-19, nchi na maeneo mbalimbali kote duniani zimeendeleza juhudi za utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 ili kudhibiti janga hilo linaloendelea kusababisha madhara makubwa kote duniani.
Shirika la chakula na dawa nchini Marekani liliidhinisha dozi ya tatu ya chanjo ya Pfizer BioNTech kwa watoto wa umri wa kati ya miaka 12 na 15 huku visa vya aina mpya ya omicron vikiongezeka na shule zikifunguliwa katika majira ya baridi. Na Wizara ya Afya ya Israel iliidhinisha utoaji wa dozi ya nne ya chanjo kwa watu wazima wanaokabiliwa na hatari kufuatia mapendekezo ya jopo la wataalam. Watu hawa ni pamoja na wale waliofanyiwa upasuaji wa moyo, mapafu, figo au ini au walio na matatizo mengine kama vile saratani. Na nchini Uingereza, takriban asilimia 90 ya watu walio na umri wa miaka 12 na zaidi wamepata dozi ya kwanza ya chanjo, huku zaidi ya asilimia 82 wakipata dozi ya pili na zaidi ya asilimia 58 dozi ya tatu.
Na Uturuki ilianza kutoa chanjo iliyotayarishwa nchini humo ya Turkovac huku aina hiyo ya Omicron ikiendelea kuenea kote nchini humo. Wizara ya Afya ilisema kuwa watu wanaweza kupata dozi zilizosalia kwa chanjo hiyo bila kuzingatia zile za awali. Nchi hiyo ilianza mpango wa utoaji wa chanjo kwa kutumia chanjo ya Kichina ya Sinovac na baadaye ile ya Pfizer BioNTech, huku zaidi ya dozi milioni 131 zikiwa zimetolewa nchini humo. Na India ilianza kuwapa chanjo watoto wa umri wa kati ya miaka 15 na 18 huku visa vya aina ya Omicron vikiongezeka. Na serikali ya Indonesia itaanzisha mpango wa utoaji dozi ya tatu ili kudhibiti msambao wa aina ya Omicron huku zaidi ya watu milioni 166 wakipata dozi ya kwanza ya zaidi ya milioni 114 wakipata dozi ya pili. Na Wizara ya Afya ya Syria ilipokea shehena nyingine ya dozi milioni 1 za chanjo kutoka Uchina kuisaidia kukabiliana na janga hilo. China imewasilisha shehena kadhaa za dozi za chanjo kwa Syria.
Tukisonga mbele, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta siku ya Alhamisi alikagua kituo cha usafishaji mafuta cha Kipevu katika kaunti ya Mombasa. Mradi huo unatekelezwa na Kenya kwa ushirikiano na nchi ya China.
Your Excellency.
Kituo hicho kipya kwenye ufuo wa bahari kitakuwa na uwezo wa kupokea meli nne za mafuta petroli kwa wakati mmoja, kila moja ikiwa na kiwango cha lita milioni 190 za bidhaa hiyo, hivyo kukifanya kuwa kikubwa zaidi barani Afrika. Mradi huo una sehemu nne za kupakulia bidhaa ya petroli kikiwa na jumla ya upana wa mita 770. Kituo hicho kina bomba tano zilizo takriban mita 26 chini ya sakafu ya bahari. Vilevile kituo hicho kina sehemu ya kupokea mafuta aina tatu, ile ya ndege, petroli na dizeli. Kitakapokamilika, kituo hicho kitachukua nafasi ya kile cha zamani kilichojengwa miaka ya 193 kusambaza mafuta kwa kiwanda cha kusafisha mafuta cha kanda ya Afrika Mashariki ambacho baadaye kiligeuka na kuwa Kenya Petroleum Refineries Limited. Rais Uhuru Kenyatta aliyezuru kituo hicho alisema kitachangia pakubwa kupunguza bei ya bidhaa ya petroli na kuimarisha uwepo wa bidhaa ya petroli, hivyo kuinua uchumi wa taifa.
This terminal, once fully commissioned, as you heard from the minister, in a few weeks' time, will result in a saving of almost 2 billion shillings that we are currently paying every year because of demurrage occasioned by the long queues of vessels parked outside our harbor waiting to discharge their product.
Rais aliandamana na Chancellor wa Uchina na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uchina Wang Yi alisifia ushirika wa kijamii na kiuchumi baina ya mataifa hayo mawili.
A partnership with China is not a partnership based on China telling us what we need. It is a partnership of friends working together to meet Kenya's social economic agenda.
Wang Yi alisema urafiki baina ya mataifa hayo mawili ulianza yapata miaka 600 iliyopita uliofanya taifa lake kuchangia pakubwa kupitia miradi ya kiuchumi.
600 years on, the Chinese engineers and technicians following the illustrious footstep of navigator Zheng He have come again to Mombasa and helped build the best railway, the best road, and the best oil terminal we are witnessing today. And the facts speak the loudest, and history is the fairest judge.
Nchini Lebanon, wakimbizi kutoka Syria wamekuwa wakikumbwa na hali ngumu za kuishi nchini Lebanon kwa zaidi ya miaka 10 sasa baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria.
Wakimbizi kutoka Syria wanaoishi kwenye kambi zilizotawanyika kote nchini Lebanon wanang'ang'ana kupata mahitaji mengi ya kimsingi huku hali hiyo ikikithiri kufuatia kusambaratika kwa hali ya kifedha nchini Lebanon. Wakimbizi hao waliliambia shirika la Xihnua kwamba changamoto kubwa zaidi ni hali ya baridi na joto ya anga inayoathiri afya yao. Kadhalika walilalamika kwamba wanashindwa kupata baadhi ya mahitaji kutokana na ongezeko kubwa la bei, ilhali nafasi za kazi nchini humo ni nadra. Umoja wa Mataifa umesema takriban wakimbizi wote kutoka Syria nchini Lebanon hawawezi kumudu bidhaa na huduma za kimsingi ambazo ni muhimu kwa maisha.
Ripoti ya mwaka uliopita ya tathmini kuhusu hali ya wakimbizi wa Syria nchini Lebanon ilidhihirisha kwamba wakimbizi wengi wanaishi katika viwango vya juu vya umaskini. Zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka Syria wamesajiliwa na shirika la UNHCR nchini Lebanon, ingawa serikali ya Lebanon inakadiria kwamba idadi hiyo ni milioni 1.5. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo afisa mmoja nchini humo alisema kuwa mtu mmoja alikamatwa baada ya moto kuzuka kwenye jengo la bunge mapema siku ya Jumapili.
Waziri wa Ujenzi na Miundo Msingi Patricia de Lille alisema kuwa mtu huyo alikamatwa ndani ya jengo la bunge kwa mujibu wa ripoti ya polisi. Nao viongozi wa mashtaka nchini humo walidai kwamba mwanamume huyo alipatikana kwenye eneo la tukio hilo akiwa na vilipuzi. Zandile Christmas Mafe mwenye umri wa miaka 49 alifikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya wizi na kuteketeza jengo la zamani la bunge pamoja na kumiliki vilipuzi. Mawakili wake wamesema mshukiwa huyo hana hatia. Jengo hilo la zamani la bunge liliteketea Jumapili asubuhi, ingawa chanzo cha moto huo hakikubainika mara moja. Maafisa walisema kuwa moto huo uliteketeza orofa ya tatu ya jengo hilo la zamani, ikiwemo afisi na eneo la mazoezi ya viungo, huku paa lake likiporomoka. Moto huo ulienea kwenye jengo lililo karibu, lakini ukazimwa. Rais Cyril Ramaphosa alisema kuwa uchunguzi wa kina unatekelezwa kuhusiana na kisa hicho alipozuru eneo hilo. Kwenye taarifa, bunge lilisema kuwa hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee huko Australia ambapo lango la mbele la jengo la zamani ya bunge katika jiji kuu la Australia, Canberra, liliharibiwa baada ya jengo hilo kuteketezwa.
Wazima moto walifanikiwa kuuzima moto huo huku picha za video zikionyesha waandamanaji wakikusanyika mbele ya jengo hilo. Shirika la utangazaji la Australia liliripoti kwamba jengo hilo la zamani la bunge ambalo sasa ni makavazi kuhusu demokrasia nchini Australia lilifungwa wakati waandamanaji walipowasha moto kwenye lango. Yaaminika kwamba moto huo huenda ulikuwa wa kisherehe. Jengo hilo lilitumiwa kwa shughuli za bunge kuanzia mwaka 927 hadi 988 wakati jengo jipya lilipozinduliwa. Ben Morton ambaye ni waziri maalum na pia waziri wa utumishi wa umma anayesimamia jengo hilo la zamani la bunge alishtumu uharibifu huo kwenye taarifa aliyoweka katika tovuti yake rasmi. Alisema kuwa jengo hilo litakarabatiwa na kulirejesha katika hali yake ya awali.
Hafla rasmi ya mazishi ya marehemu Askofu Mkuu wa Afrika Kusini Desmond Tutu iliandaliwa Jumamosi iliyopita mjini Cape Town.
The people that you lead, Ntate Kadi, hope and love.
Tutu aliyeaga dunia tarehe 26 mwezi uliopita akiwa na umri wa miaka 90 alifahamika nchini Afrika Kusini kutokana na juhudi zake za kukabiliana na ubaguzi wa rangi. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya ukweli na maridhiano iliyoteuliwa na serikali ya Nelson Mandela kusaidia kushughulikia hali iliyojiri wakati wa enzi ya ubaguzi wa rangi, na alizungumzia masuala mbalimbali. Na mwaka 1984 Tutu alishinda tuzo ya amani ya Nobel kwa kutekeleza kampeni ya amani ya kusuluhisha tatizo la ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Jamaa za Tutu, Rais Cyril Ramaphosa wa nchi hiyo, marais wa zamani Thabo Mbeki na Kgalema Motlanthe, Mfalme Letsie watatu wa Lesotho na wafuasi wa kanisa ni miongoni mwa watu 100 waliohudhuria mazishi hayo yaliyoandaliwa kwa saa 2 katika kanisa la St George's Cathedral. Rais Ramaphosa aliwasilisha hotuba ya rambirambi. Mwili wa Tutu ulikuwa umelazwa katika kanisa la St George's Cathedral Alhamisi na Ijumaa, huku shughuli za ukumbusho zikiandaliwa katika sehemu tofauti nchini humo. Tutu aliyezaliwa mwaka 1931 katika mji wa Klerksdorp maarufu kwa uchimbaji madini magharibi mwa Johannesburg, Magharibi mwa Johannesburg. Alikuwa kasisi wa kwanza mweusi kuchaguliwa kuwa askofu wa Johannesburg kabla ya kuteuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza mweusi wa mji wa Cape Town mwaka 1986 wakati wa enzi ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Aliugua saratani ya kibofu kwa miongo mingi na aliishi miaka yake ya mwisho mjini Cape Town na mke wake Lea.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya leo. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii inarejea na taarifa lukuki zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xihnua.
Usiende mbali. Hii ni KBC Channel 1, makala hewani ni kipindi Dunia Wiki Hii, tukiangazia taarifa za kimataifa.
Hii ni awamu ya pili.
Barani Afrika, maandamano yalianza upya katika jiji kuu la Sudan, Khartoum, na miji mingine kushinikiza utawala wa kiraia, huku juhudi za kimataifa zikiendelea ili kusuluhisha mzozo wa kisiasa nchini humo.
Wale walioshuhudia maandamano hayo walisema kuwa waandamanaji walikusanyika kwenye kituo cha mabasi chenye shughuli nyingi cha Sharwan jijini Khartoum kabla ya kuelekea kwenye ikulu ya Republican. Maafisa walifunga madaraja yanayounganisha miji mitatu mikuu ya Khartoum, Omdurman na Bari kabla ya maandamano hayo. Kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kutafuta suluhu kwa mzozo wa kisiasa nchini humo, mwenyekiti wa baraza kuu nchini Sudan Abdel Fattah al-Burhan alikutana na afisa mkuu wa masuala ya kigeni wa Marekani jijini Khartoum. Kwenye mkutano huo, Al-Burhan alisema wako tayari kuendeleza mashauriano na pande zote za kisiasa ili kukomesha mzozo wa kisiasa nchini humo. Al-Burhan pia alishauriana na mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Sudan Volker Perthes kuhusiana na hali inayojiri ya kisiasa nchini Sudan kufuatia kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok. Pande hizo mbili zilikariri haja ya kukamilisha miundo inayohitajika katika kipindi cha mpito na kuharakisha uteuzi wa waziri mkuu mpya wa kumrithi Hamdok. Hamdok alijiuzulu kutokana na mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Sudan imekumbwa na mzozo wa kisiasa baada ya kamanda mkuu wa vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan kutangaza sheria ya hali ya hatari tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka uliopita na kuvunja baraza kuu na serikali ya nchi hiyo. Na mwezi Novemba mwaka uliopita, Al-Burhan na waziri mkuu aliyekuwa ameondolewa Abdalla Hamdok walitia saini azimio la kisiasa lililojumuisha kurejeshwa wadhifani kwa waziri huyo mkuu, lakini mkataba huo umeshindwa kukomesha maandamano. Maandamano hayo pia yalichochewa na ongezeko la bei za vyakula, gesi na vifaa muhimu vya kinyumbani nchini humo.
Tukisonga mbele, nchi za Albania, Brazil, Gabon, Ghana na Muungano wa Milki za Kiarabu zilianza kutekeleza majukumu kama wanachama wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kikao cha miaka miwili kilianza rasmi tarehe mosi mwezi huu, lakini zilianza kutekeleza majukumu yao ya mwaka huu baada ya likizo ya Krismasi na mwaka mpya. Sherehe ya kupandisha bendera ilianziliwa kuadhimisha mwanzo wa majukumu yao. Balozi wa Kazakhstan kwenye Umoja wa Mataifa Magzhan Ilyasov aliongoza sherehe hiyo.
Naam, kundi la wanamgambo la Houthi nchini Yemen liliteka meli ya kijeshi ya muungano wa milki za Kiarabu kwenye bahari ya Shamu kwenye bandari ya Yemen.
والذي سيظهر أمامنا الآن في الشاشة وهو يظهر.
Taarifa iliyopeperushwa na kituo cha runinga cha Almasira kinachomilikiwa na kundi la Houthi ilisema kuwa meli hiyo ilikuwa imebeba vifaa vya kijeshi na iliingia kwenye bahari ya Yemen bila idhini, kwa mujibu wa msemaji wa kijeshi wa kundi la Houthi Yahya Sarea. Wakati huo huo, muungano unaoongozwa na Saudi Arabia unaokabiliana na wanamgambo wa Houthi nchini Yemen ulisema kwenye taarifa iliyoripotiwa na kituo cha runinga cha Al Arabiya kinachomilikiwa na Saudi Arabia kwamba meli hiyo ya kibiashara ilishambuliwa na kutekwa nyara na wanamgambo wa Houthi kwenye pwani ya Yemen ya Ras Isa.
Ilisema kuwa meli hiyo ilikuwa imebeba vifaa vya kimatibabu na ilikuwa ikisafiri kutoka kisiwa cha Sokotra nchini Yemen, ambako hospitali inayofadhiliwa na Saudi Arabia inajengwa, ikielekea kwenye bandari ya Jazan nchini Saudi Arabia. Kisa hicho kilijiri siku chache baada ya jeshi la serikali ya Yemen likiungwa mkono na nchi zinazoshiriki muungano unaoongozwa na Saudi Arabia na UAE kukomboa maeneo muhimu katika majimbo ya Shabwa na Marib yenye utajiri mkubwa wa mafuta katikati ya Yemen.
Kwenye mahojiano na shirika la Xinhua, baadhi ya raia wa Iraq walishtumu mashambulizi ya angani yaliyotekelezwa na nchi ya Marekani nchini humo.
Raia hao walikariri kwamba mashambulizi kama hayo yanakiuka uhuru wa nchi hiyo na kusababisha uharibifu. Walisema kuwa Marekani ilizua taharuki miongoni mwa raia wa nchi hiyo na mataifa ya Kiarabu kwa kisingizio cha kuleta demokrasia na uhuru. Walisema walidhani kuwa baada ya kung'atuliwa kwa utawala wa Saddam Hussein na vikosi vilivyoongozwa na Marekani mwaka 2003, wengi walidhania kuwa Marekani ingepeleka ustawi na ufanisi nchini humo, lakini hali haikuwa hivyo. Mnamo tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2020, ndege ya Kimarekani isiyoendeshwa na rubani ilitekeleza shambulizi kali dhidi ya msafara karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdad na kumuua Qasim Soleiman aliyekuwa kamanda wa kikosi cha Quds cha kundi la Islamic Revolution Guards Corps in Iran na Abu Mahdi al-Muhandis aliyekuwa naibu mkuu wa vikosi vya Hashd Shaabi nchini Iraq. Shambulizi hilo lilizua taharuki na mashambulizi ya kulipiza kisasi baina ya Iran na Marekani nchini Iraq. Siku mbili baada ya shambulizi hilo, bunge la Iraq lilipitisha azimio la kuitaka serikali kuondoa vikosi vya kigeni nchini humo. Na mwezi Disemba mwaka uliopita, Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi alithibitisha kwamba ujumbe wa vikosi vya muungano ulioongozwa na Marekani nchini humo umethibitishwa baada ya vikosi hivyo kuondoka. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Na huko Jordan, Jordan ilisema inaunga mkono kikamilifu Saudi Arabia katika juhudi zake za kulinda mipaka yake dhidi ya mashambulizi ya kigaidi, ikisema kuwa nchi hizo mbili hushirikiana katika kudumisha usalama na uthabiti.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan Ayman Safadi aliyesema hayo baada ya kukutana na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud aliyemtembelea, kwa mujibu wa taarifa ya wizara wa mashauri ya nchi za kigeni ya Jordan. Mashauriano baina ya mawaziri hao wawili yaliangazia kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta za kiuchumi, uwekezaji, ustawi na mazingira na ushirikishi wa mawasiliano yao kuhusu masuala ya kanda hiyo yanayoathiri falme hizo mbili. Vilevile walijadili kuhusu kuafikiwa kwa suluhu ya kubuni mataifa mawili katika masuala ya Wapalestina na suluhu ya kisiasa kwa mzozo nchini Yemen.
Na mvua kubwa iliyonyesha nchini Kuwait ilisababisha mafuriko barabarani na kuvuruga shughuli za uchukuzi kote nchini humo. Tazama.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imesema kuwa nchi hiyo iliathirika kutokana na mvua na ngurumo za radi kwenye baadhi ya maeneo na pia upepo uliovuma kwa kasi ya zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Wizara ya usalama nchini humo iliyotaka watu wote kusalia nyumbani isipokuwa kwa sababu muhimu tu. Makundi ya Wizara ya Ujenzi ya kushughulikia dharura yalipelekwa kote nchini humo kushughulikia matatizo yaliyotokana na mvua hiyo kubwa. Wizara ya Elimu ilifunga shule na vyuo vyote vikuu kote nchini humo kwa siku moja kutokana na hali duni ya anga. Mitihani yote ya shule za kiwango cha kadri na zile za upili iliahirishwa huku shule zikitakiwa kuipangia wakati mwingine. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo kwenye makala ya pili ya mwaka huu ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka, asante sana kwa muda wako, asante sana pia kwa utazamaji wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo.
Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote wakiwemo shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.